Shalom mtu wa Mungu. Unaweza ukawa unaona hiyo sura hapo ukawa unajiuliza ni kitu gani hichi? Lakini nataka nikuambie kitu. Hiyo ni sura ya mtu. Ni sura ya mtu kabisa katika ulimwengu wa roho. Na nataka nikuulize swali kabla sijakuelezea nachotaka kukuambia siku ya leo. Kwa nini kwenye Biblia malaika wengine wametafsiriwa kuwa na maumbo kama mnyama au ndege? Kuna wengine wametafsiriwa kuwa na sura ya simba, wengine nyayo za ndama, sura ya tai na kadhalika. Lakini kwa nini isiwe kitu kingine? Kwa nini isiwe mimea au mdudu? Kwa nini iwe ni mnyama? Why animals? Je, kuna chochote kuhusu animals ambacho sisi tunatakiwa kukifahamu? Kuna chochote kuhusu wanyama ambacho sisi tunatakiwa tukifahamu? Je, kuna connection yoyote iliyopo kati yetu sisi na wanyama? Nikisema kimaana, hilo swali nakuachia. Nachotaka kueleza siku ya leo ni hichi. Ukisoma Ezekieli sura ya 10 mstari wa 14 inaelezea jinsi Ezekieli alivyokuwa anamuelezea kerubi mmoja wa malaika. Na alikuwa anasema kwamba kerubi walikuwa aliona kerubi ana nyuso nne, ana uso ana nyuso nne. Uso wa kwanza ulikuwa uso wa kerubi, uso wa pili ulikuwa uso wa mwanadamu, uso wa tatu ulikuwa uso wa simba, na uso wa nne ulikuwa uso wa tai. Hivyo inamaanisha kwamba kuna viumbe katika ulimwengu wa roho wenye sura zaidi ya moja. Na hizo sura, mpendwa wangu, hizo sura hazijawekwa bure. Zipo hapo na ushawishi wake katika ulimwengu wa roho. Hizo sura zimewekwa hapo na ushawishi wake in the spirit. Kwa hiyo kuna kitu nataka nikwambie ambacho nilionyeshwa. Nataka nikwambie something very interesting. Sisi sio malaika. Sisi sio malaika. Ila katika ulimwengu wa roho, sawasawa na kiti chako cha ufalme, yani inamaanisha your place of influence, sehemu yako ya ushawishi katika ulimwengu wa roho, wewe una umbo jingine na sura nyingine kabisa. Narudia tena, sisi sio malaika, ila katika ulimwengu wa roho, sawasawa na kiti chako cha ufalme, your place of influence, yani sehemu yako ya ushawishi katika ulimwengu wa roho, wewe una umbo jingine na sura nyingine kabisa. Actually, na wengine mtajiogopa mkijiona maumbo yenu. Wengine mtajiogopa, mnaweza mkajiogopa kwa sababu ni maumbo yanaweza hata yasielezeke kwa namna ya kibinadamu. Hivyo nataka nikuachie hilo fumbo leo, na nataka ujue Mungu ambaye unaimfahamu ni Mungu wa ajabu. Ni Mungu wa ajabu. Je, unajua sehemu yako ya ushawishi katika ulimwengu wa roho? Unajua umbo lako katika ulimwengu wa roho? Eneo Mungu alilokuweka juu ya wito wako ni eneo ambalo utakuwa na ushawishi mkubwa sana kuliko maeneo mengine. Je, unajua eneo lako la ushawishi?